Backbencher.
So unajua bwana, backbenchers hatunaga formula. Sisi hatunaga formula. Sisi ndio wale marais wa backbenchers. Mtu anakwambia hatuagizwi na maboss. Hivi unamkuta mfanyakazi ameajiriwa alafu anaimba wimbo hatuagizwi na mabosi, sisi wenyewe mabosi. Wewe kama bosi unamfanyaje huyo mtu? Yaani mtu kama huyo, yani mfanyakazi wako alafu anajifanya eti hatuagizwi na mabosi. Kweli?
Kanyimbo sio kakupiga, unaweza kukosa mshahara. Au kanyimbo sio kakupigia ofisini.
Unakapigia?
Au kanyimbo unakagonga mwenyewe uko na mpenzi wako unamuonyesha kwamba wewe ni tajiri. Unajua kila mtu akioga na mpenzi wake anajifanyaga yeye doni. Umeona? Sema mimi ambacho nilikuwa najiuliza ni kwamba hii ngoma nani yule Dulla Makabila anasema hii ngoma yake.
Hii ya mabosi.
Nilikuwa najaribu kuiconvert hapa. Wewe wauni hatuagizi na mabosi.
Sasa wanaipiga hatuagizwi na mabosi, sisi wenyewe mabosi.
Sisi wenyewe mabosi. Hatuagizi.
Hapo Makabila ametupiga kitu kizito.
Unaonaje ilikuwa imekaa au aliyeibiwa nani sasa?
Hapo aliyeibiwa. Mimi sioni kama
Kwanza maanake kama Dulla Makabila alikuwa alitaka imbe yeye, kwa hiyo ilikuwa ni singeli,
hebu ipige kwenye singeli hatuagizwi na mabosi.
yaani ingekuwa singeli.
Sasa mimi naona nani Billnass aliona yeye asiagizwe na Dulla. Yeye mwenyewe ni boss. Kwa hiyo akaona tu agonge mwenyewe kwa sababu asije akaagizwa na Dulla.
Kwani Dulla anaweza, unapoona Dulla anaweza kumwagiza Billnass?
Sema Dulla mwagize Billnass.
Dulla anaweza kumwagiza Billnass?
Anaweza, si mfalme yule Dulla. Au sio mfalme?
Mfalme wa wapi?
Si
Kwani yeye hamjui kama Dulla Makabila ni mfalme?
Wa wapi?
yeah, wa singeli.
Mfalme wa?
Singeli kwenye ufalme wanasema
Mfalme wa singeli. Yeye ndo boss wa singeli.
kasri la Singeli. Kwenye ile ni kasri.
Sasa Billnass yuko kwenye kasri la Singeli.
Labda alienda kule kwa sababu anasema kwamba yeye ni king wa ma idea. Kwa hiyo alienda kule kwenye kasri la Masingeli akaenda kuomba msaada kwenye kasri. Unajua kwa mfalme. Mfalme akamwambia sasa sikiliza, niite mimi boss. Sasa ndio pale Billnass akajifikiria kwamba mimi nimuite huyu kweli boss.
Ni mmoja wote.
Akarudi nyumbani akakutana na nani? Na Jux.
Jux.
Kwa hiyo akakutana na Jux akamwambia sasa Jux, mimi nimetoka kule ameniambia nimuite yule bosi ili tupige idea. Jux akamwambia hapana, sisi wenyewe ni mabosi.
Goma liende.
Si ndo
Hatuwezi kuagizwa na mabosi.
Hatuwezi kuagizwa na mabosi, alafu tena mabosi wa Singeli. Twende tuendelee na sisi na Bongo Flava. Ndio mchakato ulikuwa kwenye hatuagizi na mabosi.
na mimi nilisikia Nandy amechangia.
Kwamba
Yaani hiyo si walikuwa wameenda kabisa studio na Dulla Makabila na Billnass. Walipofika studio nyimbo ikawa inahusu mabosi. Sasa Nandy akamwambia, akamchukua pembeni Billnass, hebu njoo nikwambie, hivi kweli tukisema kabisa mabosi na Dulla kweli unasema ni bosi? Mbona nyimbo kama inagoma?
Dulla afadhali kuwa bosi.
Mambo ya Nandy hayo.
Lakini wewe sasa ukiona yani Dulla ukimvalisha husika kwa yale mashairi anatoboa mule kweli.
Kuna mstari mmoja
Nani?
Dulla Makabila
ameusahau.
Anaweza.
Badman. Unajua
anatoboaje?
Anatoboa.
kuna unasikia Alex mwanzoni pale, unajua nani Jux ameanza akasema Badman.
Unajua yule pale ndo amesema ni
Jux ni Badman. Kweli pale huo mstari waliusahau wa Dulla.
Ni mstari wa kwamba Dulla ndo ameandika.
Dulla Makabila ni Badman.
Kwa hiyo Dulla ndo Badman.
Badman yule. Na unaona pale anasema kwamba ma ex zangu wanatamani niachike.
Wewe
Sasa si
Si za Ilisa. Sasa ex wana nini nani?
Kwa hiyo inawezekana kweli, unajua.
Wow.
Mimi nitamtafuta Dulla.
Ex wa Billnass ni nani? Billnass ana ex.
Mimi nitamtafuta Makabila atuambie.
Billnass.
Billnass ana ex. Mtu aniambie.
Kwani mtu mpaka subiri kwanza.
Anao kwani Jux.
Kwani mpaka subiri.
Ule mstari kaimba Billnass au Jux.
Kwamba unakubali kwamba Makabila ameibiwa.
Kwani mpaka
Sio kuibiwa. Ile kuna mistari ya Makabila imebaki mule.
kwani kuibiwa ni kufanyaje? Walichukua ile karatasi ilishaandikwa mashairi au kuibiwa ni kufanyaje?
Kuiba idea.
Yaani idea.
Yaani nauchukua ubongo wako na uweka kwangu afu nautumia.
Yeah.
Amna. Alafu
Yaani kama Shami aanze kujiita Alex Mugeta, Pascal Busenga.
Mitano tena mwanangu.
hiyo sio kuiba.
Ila mimi jinsi ya kumaliza huu utata, nitamtafuta Dulla Makabila.
Hiyo ni kukopi.
Nitamtafuta Makabila, nitamtafuta Nenga. Watuambie. Nenga
Nenga.
Na
kipengele cha, kwa sababu Nenga hatujawahi kujua mahusiano yake kabla ya Nandy.
ya Nandy kabisa.
Ngoja
Ex wake
Ni
mimi niulize swali.
nani?
nani?
Mimi ninavyojua wale wote hawana ex.
Nani na nani?
Kwa sababu ili mwanamke, ili mtu awe ex wako, yani anatakiwa na sifa gani ili tuseme huyu ni ex?
Nani nani?
Lazima uwe umezaa naye.
Ex sio umezaa naye.
Ah, hatujazaa unaniita mi ex.
Ex ndio.
Ulikuwa ni sehemu ya mafunzo. Kwani mimi si binadamu
Ex gani?
Eh?
nafanya makosa?
Ex.
Yaani ex maana yake yani wewe nilisha kucancel kwenye mahusiano yangu.
Hatujawahi kuwa maex. Yaani kama mtu hamjawahi kuzaa
Kwani watu wanaweza,
Kwanza mtu yeyote unajua kuna ex na mtu ambaye mmepumzishana.
sio ex. Alafu kuna wai.
Ex ni yule ambaye yani amekusema vibaya, amekusemea mabaya na kufinyanga anatamani ufe.
lakini mimi umesikia Pasco? Pasco, sikiliza. Pasco.
Huyo ndo ex.
Pasco, mimi ninachokijua ni kwamba unaweza ukawa na mahusiano ila hamdate, na unaweza ukawa una date ila hamna mahusiano.
Lakini hamna mahusiano. Au mnaweza kuwa na mahusiano lakini hamjui
Mahusiano ya kimapenzi au?
Eh?
mahusiano yenu yanahusiana na nini.
Unajua mimi nilisikiaga story kwamba kule ukienda kule nchi za kule nani walipotokea Wasukuma huku Ulaya. Sawa. Sasa nini 50 Cent, 50 Cent si mtu wa Shinyanga babu yake.
Original Wasukuma ni Ulaya.
Sasa walipokuja wale wakoloni walipomchukua nani. Sasa kule Ulaya kule, yani swala la kudeti ni swala la kama vile mnashikana mkono. Yani kwamba ndugu yangu mimi leo nimezidiwa, wewe ni ndugu yangu na jirani yangu, nisaidie.
Twenzetu.
Kwa hiyo mimi nakusaidia, alafu
Tukamaliza.
Sasa hapo amdate.
baadaye hatuendelei na process zozote.
Sasa hiyo ni kudate, sio mahusiano.
Ehe. Sasa yule ni nani? Ni ex na yenyewe.
Yupi?
Huyo.
Yule huyo sio ex.
Huyo Z.
Ni uwanja wa mazoezi.
Huyo atakuwa Y au ni sehemu ya kupasha misuli. Yeah.
Ehe.
Ya ku warm up.
Yeah.
Ehe.
Sasa
Na anaweza akakusaidia siku yoyote kama binadamu mwenzio, mtu wa karibu.
Mimi nawauliza swali. Wewe kwa upande wa Dulla au wa Billnass?
Mimi niko upande wa Nenga.
Nenga. Wewe.
Upande nini? Mimi
Yaani kati unahisi nyimbo ni ya nani yani?
ninachojua mambo ya upande yapo kwenye samaki. Samaki ndio ana upande.
Kulia na kushoto.
Acha na upande, sawa. Au wewe sasa hebu fanya hivi. Hiyo nyimbo ingekuwa ya Dulla sasa. Hebu chapa tu hiyo.
Yaani muweke Dulla Makabila kwenye mashairi ya Billnass. Angetosha.
Yani ya huduma na hamu niombe. Kwanza mimi tufanye sasa, mimi ndio Dulla Makabila.
Sasa ndo ungeimba sasa mabosi.
Wewe ndo Dulla Makabila sasa. Imba.
Si umesema nyimbo ni yako?
Kwanza lazima usimame hivi. Hatuagizwi na mabosi.
Wewe Neli we.
We Dulla wewe.
Mwanangu
Ehe.
Hatuagizwi na mabosi, sisi
Dulla!
Bosi.
wenyewe mabosi, hatuagizwi na mabosi.
Wapi nani?
Sisi wenyewe mabosi tunaishi.
Piga kelele mabosi, wenenga, wenenga.
Twende twende. Wewe Nenga.
Hatuagizi na mabosi.
Bosi.
Hatuagizi na mabosi.
Sisi mabosi.
Sisi wenyewe ndio mabosi.
Isingekuwa hiyo.
Bosi.
Mama, weka weka.
Mabosi. We sema.
Kwa hiyo hapo mistari sasa ingekuwa wapi ya Singeli?
Sema ingegoma. Bora tu aliimba Billnass na
Mistari inge
Ingegoma eti.
Jux.
Hamna, sema ingekaa.
Kuna namna pale kwenye kale ka chorus kama kuna ka hekima kametumika.
Kepi. Sasa siku ni kuibadilisha, si kitu sio chake.
Kwanza muulize swali.
Lazima atumie akili.
Mabosi ndio wanacheza kama Singeli. Hapa kwenye hii idea kweli
Hilo nalo neno.
Mabosi, bosi.
bosi anafanya hivi.
Lakini alicho sikiliza sasa hapo mabosi si bosi si wewe ndo bosi.
Mabosi, mabosi.
Yaani kwamba uagizwe na yule bosi bosi bosi.
Yaani sasa ndio unaimba sasa bosi ambaye wewe ndio uagizwi wakati unaimba sasa wewe unagonga
Ila wewe mwenyewe bosi.
Kiufupi
Singeli.
ile Dulla ingekataa ile, ingegoma.
Amna, kuna namna ingekaa.
Kibosi.
Kibosi, Singeli.
Za kibosi bosi.
We bosi wewe, hatuagizwi na mabosi.
Nishaipata hiyo. Umesikia? Haya twende za kibosi bosi, za kibosi bosi.
We kibosi twende, we kibosi twende, we kibosi.
Za kibosi bosi. Haya kibosi bosi, za kibosi bosi.
Imegoma tena.
Sasa angechezaje?
Ilazimishe.
Sielewi yani. Hapo Jux yuko sawa.
Ingekaa tu.
Ingekaa? Kweli?
Kweli, mimi nakwambia.
Lakini basi tufanye remix.
Ama Dulla aitoe na yeye aliyokuwa nayo.
Alafu atuoneshe ujuzi wake.
Atuoneshe ilitakiwa iwe hivi.
Kwamba oya jamani hapa hili swala lingekaa hivi.
Sikia, ungemgongea phone hapo tukamshauri hata manager.
Wa Dulla.
Tumpigie Dulla eti.
Mshauri ni jambo la msingi.
Ngoja tumpigie Dulla.
Wewe unataka kuniambia kwamba sisi tunaopenda Singeli sio mabosi?
Sikia.
Mgongee Dulla.
Sio mabosi ndio. Sio mabosi.
Sisi ni mabosi. Wewe mgongee.
Hatuagizwi na mabosi.
Backbencher.